Parachichi kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Ni zao hili nimelianza baada ya kutembelea mashamba mengine ya wazungu, nikakuta walivyokuwa wanafanya, nikapendezwa na mimi kuanzisha kulima. Mti kama huu mnaoona hapa una sio chini ya miaka 6 tangu kuoteshwa, na tumekwisha vuna mara kadhaa, na kama unavyoona matunda yaliyoko hapa, matunda kama haya. Kwanza parachichi hii inaitwa Hass. Kuna aina nyingi ya parachichi, kuna Fuerte, lakini hii ni Hass. Ni parachichi inayopendelewa sana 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 na wanunuzi kwa sababu ya kusafirisha, inadumu kusafirishwa kwenda mbali. Na parachichi hizi tunavuna baada ya miezi 6. Miezi 6 inafika ukomavu kamili tangu ua lianze kutoka. Na kama unavyoona sasa mti huu hapa, hizi zimekwisha komaa. Hizi parachichi zimekwisha komaa, lakini kwa sababu tuko kwenye second harvest, mavuno ya pili baada ya vuno kubwa, utaona kwamba sizes zake sio nzuri sana, kwa sababu size nzuri kwa ajili ya export ni size inayoanzia size 8 kushuka mpaka size 22. Hii unayoona hapa ni size 24. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kusubiri kuweza kupata oda ya kuweza kuvuna hii. Na uvunaji wa parachichi tunatumia mikasi kama hii. Kwanza kabla hujaingia shambani unahakikisha kwamba mikono yako ni misafi na kucha zako umezikata vizuri, na hata wale wanaovuna lazima uwakague ili wanapovuna wasiweke jeraha kwenye parachichi, kwa sababu jeraha likiingia basi halitawezekana kusafirisha tena. Unapotumia mkasi wako unakata tunda lako kuondoa kikonyo, kinabaki kikonyo kidogo. Hii inasaidia kikonyo kubaki hapa, inasaidia tunda hili lisiive haraka. Lakini kwa bahati mbaya kikonyo kikitoka, hiyo tunahesabu kwamba ni reject, na ikishakuwa reject huwezi kusafirisha, lazima tuwauzie watu wa mafuta.
Kila ifikapo mwisho wa mwaka, sisi wa mkoa wa Kilimanjaro tunakutana huku kwa ajili ya kukutana ndugu jamaa na marafiki. Tunakutana na babu, tunakutana na bibi, tunapiga stori nyingi sana kwa ajili ya kudumisha umoja wetu. Nikwambie kitu Messi, mfano umefika huku alafu ukakutana na mzee wa Kichaga, alafu hakuna jambo lolote ambalo umelifanya huko da, umekuja huku kwetu, huna hata 100, huna hata shilingi 10, huna hata gari, huna hata pikipiki, huna hata baskeli, yani huna hata umiliki hata kadi ya benki, unapambana.
Nimekuja kusalimia jamani. Napambana. Na salamu inakuwaje?
Salamu huku ni Shimoni Shafo.
Na mimi nakwambia nashisha.
Na umejuaje?
Nimejua baada ya kuona mvua inanyesha, siri nambari 1, ongea na wenyeji.
Ongea na wenyeji na baridi ni kali. Lakini sifa nyingine ya mkoa huu ni uwepo wa mlima Kilimanjaro, mlima mrefu barani Afrika wenye mita za urefu 5895. Sifa gani nyingine kutokea hapa?
Tunu ambayo wanayo ya vijana wabunifu wanaopenda maendeleo katika jamii yao. Sisi Kijana Leo tunawatambua. Mimi Kijana Leo naitwa Merox Mbaya.
Na mimi naitwa Gilfred Arnold, na safari hii tunamwangalia kinara ambaye ametuleta huku. Yeye ameamua kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo.
Ndiyo, Tanzania ikiwa ni nchi ya tatu kwa uzalishaji wa zao la parachichi Afrika. Inaanza Afrika Kusini, inakuja Kenya na sisi Tanzania tupo nambari 3. Kwa upande wa mikoa sasa, ambao ni top 5 ya uzalishaji wa zao la parachichi ni Arusha, Kilimanjaro, Iringa, Songwe pamoja na Mbeya. Tunaelezwa kwamba duniani kote zao la parachichi linazalishwa kwa takribani kiasi cha tani milioni 7. Na kwa upande wa sisi Tanzania tunasafirisha nje zao hili Kiasi ambacho hakizidi tani 20,000. Kwa nini? Sio kwa sababu hatuzalishi sana, lakini kwa sababu hatukidhi ubora na viwango ambavyo soko la kimataifa linahitaji. Lakini tuna habari njema.
Na habari njema ni kukuletea kijana ambaye aliona fursa katika masuala ya kilimo kwa kuongeza thamani. Yeye alikuja na mashine ya kukamulia mafuta ya parachichi. Yeye aliamua kuongeza thamani katika zao hili la parachichi, na huyu si mwingine bali ni Yesse Oljange.
Parachichi hizi ni zile zinazokosa thamani katika soko la kimataifa. Hapa tulipo kuna mashamba ya maparachichi tutajionea, lakini tutaenda Arusha kuona.
Unajua kama ilivyo biashara ni mnyororo. Tunatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Tunatoka Kilimanjaro tunaelekea Arusha.
Tukimaliza hapa bwana, ndugu yangu, lazima niondoke na kidumu changu cha mafuta. Mimi nywele hizi unaona bado hazina rutuba.
Mimi huku ni mwendo wa kula wali parachichi.
Naitwa Yesse Oljange, mkurugenzi mtendaji wa Avomeru Group Limited, kampuni inayojihusisha na usindikaji na uzalishaji wa mafuta ya parachichi. Hapa ni Leguruki, kijiji ambacho nimezaliwa. Wakazi wengi wa Leguruki wanajihusisha na uzalishaji wa kahawa, uzalishaji wa ndizi, pamoja na ufugaji wa ng'ombe. Mimi kama mtoto mdogo pia nimehusishwa sana na hizi shughuli kipindi tuko likizo. Wanakijiji wengi wa kijiji cha Leguruki wanategemea zao la kahawa kama zao kuu la biashara. Lakini kama tunavyojua, uzalishaji wa kahawa ni shughuli inayochukua mwaka mzima. Lakini nguvu kazi inayowekezwa kwenye uzalishaji wa kahawa haiendani na kipato kinachopatikana kwenye zao hili. Wakulima wengi wa kahawa huchanganya miche ya parachichi katikati ya mashamba ya kahawa kwa ajili ya kivuli na kwa ajili ya kupunguza spidi ya upepo kwenye mashamba ya kahawa. Wakati nakuwa, tulikuwa tukitoka shule asubuhi na jioni tunaokota zile parachichi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ikiwemo kwa kula na kwa ajili ya kulishia mifugo. Yale yalikuwa yanabaki kwenye miti yakianguka chini pia ni kama chakula cha mbwa kwa kuwa hayakuwa na thamani. Kipindi nikiwa mwanafunzi nilikuwa nikipenda kutengeneza vitu tofauti tofauti. Lakini mwaka 2014 nilipata nafasi ya kuhudhuria kongamano la ubunifu ambalo lilifanyika Arusha, Tanzania, ambalo linafahamika kama International Development Design Summit. Huwa wanafundisha ubunifu na ujasiriamali. Kitu ambacho nilijifunza kutoka kwenye project ya kahawa ni kuwa wakulima wengi wenye mashamba ya kahawa pia wana miche 10, 12 ya parachichi ambao wameotesha katikati ya mashamba yao. Kwa hiyo hata kama tukiongezea thamani labda kwa kutengeneza product kama juisi za parachichi, kila mtu anaweza akatengeneza pia kutoka kwenye parachichi zake. Kwa hiyo hakuna mtu atanunua kutoka kwa mwingine. Ikabidi tufikirie labda kitu gani tofauti tunaweza tukatengeneza chenye maisha marefu kidogo, vile vile kinafaa kuuzwa kwenye masoko tofauti, ambayo tukaja kukuta kumbe ndani ya parachichi kuna mafuta, na mafuta ya parachichi ni expensive, ni ghali na yana masoko sio tu Tanzania, hata kwenye soko la kimataifa. Mara nyingi kabla ya msimu wa parachichi kufika, huwa tunatembelea mashamba kuja kupima kiwango cha parachichi kiasi gani kitakidhi kwa kiwango cha soko la kimataifa, ambayo wakulima wengi wa parachichi wanaifahamu kama reject. Sasa reject ni ile parachichi ambayo haifikii vigezo kwenye soko la kimataifa. Kitu gani kinasababisha reject? Mara nyingi ni upungufu wa maji kwenye miti ya parachichi. Sehemu kubwa ni kwamba miti inakuwa haitoi majani ya kutosha kuficha matunda. Unakuta mti na matunda mengi lakini mengi yanachomwa na jua kwa sababu hayajafunikwa na matawi. Kwa mfano, hii parachichi, huu mti haujapata matawi mengi upande huu hapa. Kwa hiyo ukicheki parachichi upande mmoja imechoma, imeanza kuwa nyekundu. Sasa mpaka ifikie muda wa kuvuna hizi parachichi, utakuta ni sawa zimekuwa zimefikia size ambayo inafaa kwa ajili ya soko la kimataifa, lakini limeungua upande mmoja, limebadilika rangi kulingana kwa sababu ya jua. Kwa mfano ukiangalia parachichi hii hapa, ukiangalia ni kubwa size, lakini yote ni green, yote ni ya kijani. Kwa hiyo sehemu kubwa ya hizi hapa unazoona ambazo zitakuwa zijafichwa na matunda na matawi, zikija kupata jua mpaka ifike muda wa kuvuna, hizi hapa zitakuja kuwa ni zina ubora mdogo ambao tunaita reject kwa wakulima wa parachichi.
Umbali si kitu katika biashara yoyote inayohitaji kumfikia mlengwa. Hiyo ndiyo hali halisi.
Hata katika zao la parachichi ambalo hubebwa kutoka Moshi kwenda Arusha kwa kutumia takribani saa 2 ili kukamilisha hatua ya uchakataji wa mafuta ya parachichi.
Mashine ambazo unaziona hapa, hili ni toleo letu la 9. Hizi mashine zina uwezo wa kukamua mazao tofauti tofauti, sio tu parachichi peke yake. Zina uwezo wa kukamua alizeti, zina uwezo wa kukamua ufuta, makademia, karanga na malighafi tofauti tofauti zenye mafuta ndani yake. Zinaendeshwa kwa umeme. Kila unavyokamua mafuta pale pale mashine zinachuja hatua ya kwanza, vile vile zinafanya kitu tunaita polishing kwenye usafishaji wa mafuta. Safari yetu ya utengenezaji wa mashine na usindikaji wa parachichi tulianza mwaka 2015. Tumetoka kuanzia mashine ndogo ndogo na kuja mpaka tuko hatua ya 9 sasa hivi. Hiyo yote ni kulingana na zile feedback tulikuwa tunapata na mtumiaji wa mashine kule vijijini. Mwaka 2017 baada ya kwamba tumetoa mashine toleo la 3 kwenda la 4 nakumbuka, tulikuja kutambua kwamba soko linahitaji mafuta kwa wingi, lakini mafuta ambao wakulima wetu wanatoa, mafuta waliotoa jana hayafanani na ambao watatoa kesho. Kwa hiyo kipindi kile tukaamua badala ya kufanya na mkulima mmoja mmoja, labda tuende kwenye kufanya na vikundi vya wakulima. Ile pia ilitakiwa kubadilisha style ya mashine, ukubwa wa mashine zinazohusika pamoja na ile business model jumla upande wa kuzalisha mafuta. 2021 ndo tumetoa hizi model ambazo kwa sisi hapa tunasema ni bidhaa ambayo pia mashine kama yenyewe ni bidhaa inafaa kuuza sokoni, ijapokuwa asilimia kubwa mashine ambazo tumetengeneza sisi tulikuwa tuna focus ya kuzitumia sisi wenyewe. Mafuta mengi ambayo tunazalisha sisi tuseme zaidi ya asilimia 97 ni kwa ajili ya kuexport. Tumekuwa tukiexport mafuta toka mwaka 2020 kwenda kwenye masoko ya Mashariki ya Kati, kwenda kwenye bara la Ulaya, na kwa mwaka huu tumeingiza mafuta mpaka Brazil. Mteja wetu mmoja kwa mfano ana uwezo wa kuchukua kuanzia kontena 7 mpaka kontena 10 kwa mwezi. Sisi hatujafikia uwezo wa kuzalisha hata kontena 10 kwa mwaka mzima. Tukipata wadau wengi wanaojihusisha kwenye uzalishaji, tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya mauzo ya mafuta yanayotokana na tunda hili. Asilimia 3 inayobaki ni kwa matumizi ya ndani, lakini wateja wengi kwa Tanzania ni wale wanaozalisha sabuni, shampoo, vipodozi vya staili tofauti tofauti, na wanahitaji haya mafuta kama malighafi kwenye kuzalisha zile bidhaa zao.
Maparachichi yasiyokidhi katika soko la kimataifa, ulishawahi kujiuliza upelekwa wapi? Hapa nipo ndani ya karakana hii ya Avomeru, karakana ambayo inalipa thamani tunda hili la parachichi. Hapa kwetu hatutupi kitu. Tutakwenda kujifunza mengi kupitia kwa mwenyeji wetu Yesse Oljange. Mambo vipi mzee?
Safi brother.
Freshi.
Fresh, karibu.
Naona uko na washikaji hapa.
Niko na washikaji, niko na Muhammad, niko na Moses.
Bwana ni aje? Fresh mzee. Mtazamaji, nataka kufahamu parachichi likishaletwa hapa, hatua baada ya hatua mpaka kupata mafuta.
Ndio. Ndio. Sisi tunafanya zaidi kuongeza thamani ya ile parachichi ambayo haifiki sokoni. Wakulima parachichi wanaifahamu kama reject. Sasa sisi tukishafikisha zile rejects hapa, hatua ya kwanza kabisa ni kuosha yale matunda. Lakini kabla ya kukausha ile parachichi lazima tunaikatakata kwenye vipande vidogo vidogo, ili pia tukiingiza kwenye dry inakuwa rahisi zaidi kukausha ndani ya muda mfupi. Wakati mwingine huwa tunakata lote jumla jumla, tunaingiza parachichi inakatwa na mbegu zake na kila kitu, alafu tunakausha. Lakini wakati mwingine huwa tunapokea order za hizi unga wa mbegu za parachichi, ambako kwa huwa sisi tukizalisha unga sio kwamba tunafunga kwa ajili ya kuuza kwenye shelf, ila tunapokea zile order kutoka labda watu wanataka kwa jumla. Kwa hiyo wakati ule huwa tuna process ya kwanza inakuwa ni kulikata nusu, tunatoa ile mbegu ya ndani, alafu ile mbegu itachakatwa kivyake baadaye. Ile parachichi iliyobaki maganda na kila kitu tunaingiza kwenye mashine na katwa vipande vidogo vidogo, tunakausha. Ile mbegu pia tuliotoa kuweka pembeni inakatwa vipande vidogo vidogo, alafu tukishaikausha inaingizwa kwenye mashine ile kwa ajili ya kutengeneza unga. Kinachoendelea hapa sasa hivi, huu ni mtambo ambao tumeudesign kwa ajili ya kukausha matunda kwa kutumia upepo mkavu. Sasa ni upepo mkavu kwa staili gani? Kuna kwa nyuma kule kuna blower, kuna system ya kusukuma upepo uingie kwenye pipa hili. Kwa chini tunawasha moto aidha kwa kutumia kuni au kwa kutumia mabaki ya kuni au kutumia makaa ya mawe au staili yoyote ya kitu inafaa kuwasha moto. Baada ya kuchoma ndani kuna pipe za kupasha ule upepo moto. Kwa hiyo kama ule upepo una mvuke wa staili yoyote, Unatokea kule juu kwenye exhaust. Upepo uliobaki sasa, ule upepo mkavu wenyewe ambao ni upepo wa moto, unasukumwa kuingia kwenye hizi chemba, ambako ukitokea kwa chini parachichi tayari zipo kwenye tray. Parachichi ni mbichi, kwa hiyo zikipata upepo wa moto kidogo zinaanza kuachia mvuke ule. Kuna system kule ya kunyonya ule mvuke na kurudisha tena kwenye ile tenki kwa ajili ya kuchoma mvuke utokee juu, upepo mkavu urudi tena ndani.
Mtazamaji, tunaendelea kujifunza hatua moja baada ya nyingine, kama ulivyoweza kumsikia Yesse akielezea kuhusiana na mfumo mzima, lakini pia chini naona mnatumia kuni kwa maana kwamba ukataji wa miti huu vipi haileti athari kwenye mazingira?
Oh yes. Ukiangalia kwa picha kubwa ni kama uchomaji wa miti kweli una athari kwa mazingira. Lakini kwa sisi hapa, sisi huwa tunatumia either mabaki ya kuni. Arusha huku kuna sawmill nyingi sana. Baada ya wao kuvuna ile miti kwa ajili ya magogo na kutengeneza mbao, sisi tuko pale kwa ajili ya kufukua vile visiki. Kabla ya kwenda kuvuna ile miti kule, vile visiki vilikobaki shambani, lazima vile vile tupate kibali kutoka maliasili. Kwa kufuata sheria zile, serikali inaelewa kabisa miti ipi iko tayari kuvuna kwa ajili ya mbao. Sisi tuko pale kwa ajili ya kutumia yale mabaki yaliyobaki.
Tunakata miti lakini tuna kibali. Yes, nikitoka kwenye hatua hii, hatua gani nyingine inafuata?
Baada ya kutoka kwenye tanuru, hiki ni chumba maalum kwa ajili ya ukaushaji wa matunda ya parachichi. Kama unavyoona, tuna trays ambazo tray kila moja ina matundu. Hii matundu ni kwa sababu ya kuruhusu upepo kutoka chini, upepo mkavu. Baada ya kusukuma upepo kutoka kwenye blower, huwa tuna ventilation hizi hapa ambazo zinaruhusu upepo wa moto kutokea chini kwenda juu. Tray tumeziacha na matobo kwa sababu upepo unaingilia chini. Hizi tray zinaruhusu matunda mpaka iliyoko tray ya juu kukauka. Vile vile tuna system hii hapa, baada ya kuingiza upepo chini na kupita kwenye matunda, tuna system hii hapa kwa ajili ya kutoa unyevu. Unyevu ambao umetoka kwenye matunda unarudishwa bado kwenye tanuru lile kuchomwa tena kwa ajili ya kurudi kwenye process ile ile. Hiki chumba maalum kicheki ukutani kimetengenezwa kwa kutumia udongo. Huu udongo unasaidia zaidi kwenye kuhifadhi lile joto. Baada ya kupasha chumba moto, unahifadhi lile joto kwa muda mrefu. Hiki chumba maalum sio tu kwa sababu ya kukausha matunda ya parachichi, kinafaa kutumia kwenye mazao ya staili tofauti kama mahindi, kinafaa kukausha chumvi, kinafaa kukausha material tofauti tofauti ambao wakulima watataka wenyewe kwa ajili ya kukaushia. Kwa chumba kimoja kina uwezo wa kuingia hizi tray 300, ambao kila tray inaweza kubeba kilo 5 ya parachichi ndani yake. Kwa vyumba viwili tunaongelea tray 600. Kila tray kilo 5, maana yake tunakausha kilo 3000, na ili hapa linaweza kausha kila baada ya masaa 5-6 ukakausha kilo 3000 ya parachichi ambayo yamekatwakatwa.
So ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwa sasa hivi maparachichi yetu tayari yameshakauka tayari kwa ajili ya kwenda kukamua mafuta. Hapa ni baada ya masaa 6. Kwenye hii chemba yetu ya ukaushaji inatumia masaa 6 kukausha parachichi zilizoko hapa ndani. Kwa hiyo kwa sasa hatua inayofuata ni kwenda kukamua mafuta.
Tumeweza kuona namna gani parachichi linahifadhiwa katika chumba cha moto kwa ajili ya kukaushwa. Na hapa tupo katika hatua nyingine ambapo tunaendelea kujifunza. Tulia hapo hapo. Kaka, hapa tunaendeleaje?
Baada ya kukausha parachichi, hatua inayofuata ni kukamua mafuta, ambapo mashine hii hapa inafanya hatua mbili, inafanya kukamua na vile vile inafanya kuchuja. Kwa juu unaingiza parachichi iliyokaushwa, alafu tunakamua mafuta yatatokea kwenye ventilation hizi, yatadondoka kwenye tray. Alafu yale mashudu yanatokea kwa huku. Mafuta baada ya kudondoka kwenye tray, hatua ya kwanza ni tunaelekeza upande mmoja wa hizi sufuria ambazo kama unavyoona kitambaa chake ni chepesi kidogo, kama unavyoona ni chepesi kuliko upande wa kule. Kitambaa chepesi ni kwa ajili ya hatua ya kwanza ya kuchuja yale mafuta kwa ajili ya kutoa chenga chenga ambazo zimechanganyikana na mafuta. Sasa baada ya kuchuja hatua ya kwanza, mafuta yataingia kwenye sufuria la kwanza. Hatua ya pili tunachukua yale mafuta na kuingiza kwenye sufuria la pili. Kama unavyoona kile kitambaa kama hiki hapa, uzito wake ni mzito kidogo kuliko, sio kidogo, kama mara tatu ya hiyo hapo.
Hiki ni kizito.
Yes.
Hiki ni chepesi.
Kwa hiyo sisi tunasema hatua ya kwanza ni kuchuja, lakini hatua ya pili tunaita kupolish mafuta. Kwa sababu hiki kitambaa sio tu kwamba kinatoa chenga chenga zilizobaki kwenye mafuta, ila vile vile kinatoa kitu tunaita wax, ile nta kwenye mafuta. Kwa hiyo mafuta ya kwanza kama unavyoona inaweza kuwa ni rangi, anataka kuwa brown kabisa, lakini tukija kufanya ile polishing kwenye hatua ya mwisho, mafuta yanakuwa ni transparent kwenda upande wa, unaona kabisa upande wa pili wa mafuta.
Binafsi kwa akili ya kawaida nilikuwa nadhani lile parachichi ambalo limeshaiva, kwamba wewe unatengeneza kwa kutumia parachichi bichi. Yes, lakini nilizani parachichi lililoiva ni rahisi zaidi. Hii inakaaje?
Watu wanaozalisha viwandani, ile kila kitu kwenye viwanda, industry size, wanatumia parachichi iliyoiva, lakini zile ni mashine za style tofauti ambazo ni kwenye size kubwa ya viwanda. Lakini kwa sisi tunatumia parachichi ambayo haijaiva lakini imekomaa kutoka shambani, imeshakomaa kabla haijaiva, sisi tunaichakata kuwa mafuta. Hii inaturahisishia kwanza mojawapo kwa sababu tunatumia mashine aina ya screw. Ina parachichi ambayo haijaiva inakuwa ni rahisi zaidi ya ile screw kusukuma na kutengeneza pressure ya kukamua mafuta. Parachichi ambayo imeiva kuna ile rangi ya ngozi, rangi ya mbegu inachanganyikana kule ndani ya mafuta. Kwa hiyo inatupa hatua moja zaidi tena ya kutoa ile rangi ya maganda ya parachichi kwenye mafuta. Kwa kutumia parachichi ambayo haijaiva, tukikamua mafuta yanatoka mafuta exactly ni sawa, yanahitaji kuchujwa kwenye hizi filter, lakini yanakuwa hayajabadilika rangi kuwa rangi nyingine kwa sababu ya maganda.
Umesema ukiingiza maparachichi, mashine inakwenda inachuja mafuta huku inachuja mashudu. Na mashudu ndo hayo. Tunafanyia nini?
Tunasema hii ni chakula cha mifugo. Specifically sisi hapa hii hapa tunaichakata kwenda mbele zaidi kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya samaki. Parachichi ni sawa, lina mafuta mengi ndani yake. Baada ya kukamua pia haya mashudu yanakuwa na fat nyingi. Sasa kwa kulisha ng'ombe wanaweza kula leo, lakini kesho wanakuwa hawapendelei sana kula hii hapa. Lakini mifugo kama nguruwe au samaki, hii hapa inakuwa ni safi sana, kwa sababu kwenye formula ya kutengeneza chakula cha samaki unahitaji mafuta, protein kiasi fulani, ambao kupitia mashudu ya parachichi unapata asilimia kubwa sana ya zile nutrient unataka kwa kutengeneza vyakula vya samaki.
Sasa najiuliza, haya mafuta hapa yanakuwa tayari kwa ajili ya kutumika nyumbani?
Hapana. Mafuta ambayo sisi tunatengeneza ni mafuta ghafi. Wateja ambao tunawauzia wao wanaamua kama wakayasafishe zaidi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, au wanaweza wakaamua kutumia vile vile kama malighafi za kutengenezea vipodozi kama shampoo, sabuni, mafuta ya nywele au mafuta ya ngozi.
Natamani kujua ubora wa mafuta yako unaupimaje kwamba sasa haya tayari ni tayari kwa ajili ya kwenda kumpa huyu mteja? Yes.
Kwenye mkataba kule huwa kuna vile vigezo vya ubora wa mafuta yako kiasi gani, lakini vile vile kabla ya sisi kumtumia mteja mafuta lazima tutume sample iende laboratory. Kule laboratory wanatupa zile parameters kwamba hii mafuta ni mchanganyiko wa hiki na hiki na hiki na hiki. Ile certificate ya laboratory tunaishare na mteja pamoja na sample ya yale mafuta. Kwa hiyo sasa mteja naye, wateja wengi wananunua mafuta kwa jumla duniani tayari wana laboratory zao pale pale. Kwa hiyo tukiwatumia ile sample na certificate, anaangalia ile sample kama inaendana na ile certificate tuliyotuma. Kama iko sawa, zile parameter kulingana na ile certificate ndo pale mna negotiate bei ya mafuta.
Tumeweza kuona katika hatua za awali mpaka hatua za mwisho, na kwa namna moja au nyingine tumeweza kuona mkulima ndiye mnufaika wa kwanza kwa hiki ambacho kinafanyika hapa, lakini vile vile kuna wanufaika wengine.
Tunafanya kazi kwa kutumia sana sana mafuta ya Avomeru Arusha ambayo sasa hivi tunayo hapa hivi, na ni mafuta mazuri ambayo yanakuza nywele, natural hair, ambayo mafuta hayajachangiwa na kitu chochote kile, na yanafanya vizuri kwa nywele zozote zile ambazo zimeharibika au zinataka kukua vizuri. Baada ya kumuosha mteja, unahakikisha umekausha vizuri na towel, alafu unatumia kwa chini kwenye root kama hivi ninavyotumia. Unaweka tone ndogo ndogo tu, kwa sababu ni mafuta ni mepesi sana, yakipata moto huwa yanayeyuka zaidi na yanamshikia mteja. Kwa hiyo kwa ushauri unatumia kidogo kidogo tu. Ukishamaliza kutumia yale mafuta, una massage mteja kama dakika 2 au 3, unahakikisha mafuta yamezunguka kila mahali. Alafu baada ya kummassage mteja unaweza kuendelea kusokota kawaida. Lakini ukiangalia pia hata mimi mwenyewe nywele zangu zimekuwa vizuri kutokana na mafuta ya Avomeru, zimejaa vizuri, zinajaza nywele. Ukijaribu kwa siku moja hautakaa uache tena mafuta ya Avomeru.
Avomeru kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi nina zaidi ya miaka 8. Nikiangalia nilipotoka na hapa nilipo, kwa kweli Avomeru imenipeleka mahali, watoto wanaenda shule. Nimekuwa nikisafiri sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya installation za mashine zetu.
Lakini kuna mambo mengi nasomesha wadogo zangu, nimeweza kuwa na miradi midogo midogo kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo hata future yangu na Avomeru naiona iko vizuri tu.
Kwa mara ya kwanza mimi nakutana na Jesse, alikuwa ni mteja wetu wa tulikuwa tuko workshop, kwa alikuwa anakuja anatuletea gari zake tunamrekebishia mpaka siku ambayo ametupa ushawishi wa kuja kujiunga na Avomeru. Kwa hiyo jinsi ninavyozidi kuwa na Avomeru nazidi kujifunza zaidi na najua vitu zaidi na zaidi. Alafu pia kiuchumi imetusaidia tofauti na mwanzo pale workshop ulikuwa tunasubiriaga kazi. Yaani unaenda sehemu ambayo unabidi usubirie kazi bila kujua nani atakuletea kazi, lakini unafanya. Lakini sasa hivi hapa ndani ya Avomeru tuna uhakika kwanza wa kipato, pia kiuchumi hiyo imeenda na tunafanya mambo yetu yanaenda vizuri.
Tulitoka sehemu ya nyuma sana, mashine zetu zilikuwa ni za kuoperate kwa mikono, lakini tumeenda tukiimprove, tunakuwa tukidesign, tukitengeneza design mpya, tunaenda viwandani. Kama sasa hivi tuna partnership na kampuni ambayo wenyewe ni manufacturer, lakini paperwork tumetengeneza sisi wenyewe. Imeniongezea knowledge kubwa, ili niweze ku catch up na mashine hizi mpya, lazima kwanza nikae chini, niingie mitandaoni, nijifunze, tafute knowledge. Nime improve elimu yangu kutokea level za VETA mpaka sasa hivi nipo degree ya electrical. Kwa hiyo imenipa mafanikio makubwa hasa kwa upande wa elimu.
Ujio wa Avomeru sasa unakuja kuwa mkombozi kwetu sisi, kwa sababu unajua katika uvunaji wa parachichi huwezi kuavoid rejection. Rejects lazima ziwepo, na unapokuwa na mahali pa kupeleka zile reject, at least inasaidia, kwa sababu unapovuna parachichi kwa mkulima alafu unakuta kwamba una tray nzima mbili tatu ziko pale, ni mbaya sana, kwa sababu anajisikia vibaya sana, kwa sababu anakuuliza sasa, kama hii alikuwa ifai, kwa nini usiache kwenye mti? Lakini mkulima hawezi kutaka, hawezi kujua yeye kwamba mparachichi unaanguka kwa bahati mbaya unapovuna mwingine. Hawezi kujua kwamba kikonyo kinavunjika kwa bahati mbaya kwa sababu mparachichi umeanguka kwenye mti. Lakini lugha ambayo anaelewa ni ile ya kumwambia kwamba sitakuachia rejects yoyote hapa, nachukua kila kitu, lakini tutaongea bei, nikulipe bei kidogo. Hapo unakuta mkulima anafurahi kabisa, anaridhika kabisa. Lakini imagine kwa mfano mimi kwenye shamba langu hili wakati wa high season, ukivuna lazima upate rejects karibu kilo 500 at one time. Kilo 400 500 ni just like that. 8 hours unazo kilo 500 ambazo ni rejects. Unajua bado hatuna vile vyombo vya kuvunia parachichi ikiwa kwenye miti mirefu. Tulizotengeneza tengeneza ni hizi ambazo ni local, tumetengeneza tengeneza tu. Kwa hiyo kwa kweli, na huwezi kumlaumu mvunaji. Kwa hiyo ujio wa Avomeru ni balaa. Mimi ninawaambia wakulima kwamba wasiogope kuingia kwenye biashara ya kuotesha parachichi. Waoteshe parachichi bila kuogopa, kwa sababu hakuna zao lingine lolote lenye majibu ya haraka kama parachichi. Ukishaotesha, ukishakuwa mti mkubwa, huna kazi nayo. Parachichi profit margin yake ni nzuri, inakuwezesha kusomesha, inakuwezesha kusafiri kwenda nchi zingine, kwenda kuona watu wengine wanaishije. Nikisafiri nafurahi zaidi kuliko kufanya kitu kingine chochote. Inakuwezesha kula vizuri, inakuwezesha kufanya mambo mengi wakati wa msimu wa parachichi.
Tulivuna karibu 20 tons hivi. 4 to 5 tons ndo export worthy tu kati ya zile zingine zote. Zingine zilizobaki ni reject, hazifai. Kwa hiyo wakaniambia utaamua kufanya lolote, lakini kitu ambacho unaweza ukalipwa ni hizi tani 4 kati ya tani almost 20 tons ambazo nilivuna. So nilikuwa very disappointed katika hali hiyo iliyotokea. Matunda hayakuwa yameangaliwa vizuri, kwa hiyo hayakuwa na kilo nzuri, hayakuwa na size nzuri, texture yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo kwenye grading ikawa kama imefeli fulani katika ile ambayo yalichaguliwa.
Na wakaniambia pia tumekubeba sana, ni mara ya kwanza, na mimi nikajisikia hivyo. Na anyway, kwa sababu ni mgeni na kitu ambacho sikijui, I felt all right, there's another time, miti bado ipo shambani, it's just I have to pull up my socks, get myself up and do it again. Nikawauliza pale, reject tunafanya nao nini? Wakasema sisi reject tunaitupa kama mbolea shambani. Nikasema wow, kwa hiyo sasa mimi ninafanyaje reject yangu? Katika kuhangaika hangaika hangaika hangaika, one of the agronomists pale akaniambia, unajua pia sio tu kwamba unaweza ukauza ni edible, pia hii inatumika kwa ajili ya kutengeneza mafuta. Basi ndo nikakutana na Yesse ambaye ndo mkurugenzi wa Avomeru, akawa very excited, akaona mzigo, ikawa na yeye pia alikuwa hajui kwamba anapata wapi. Kwa hiyo it's like watu wawili ambao wako desperate wanakutana, yeye anataka reject, mimi nataka kuuza reject, and we met and that's how it clicked, kwa kutana, and then we started doing business. Wakulima wengi wa parachichi bado hatujakuwa clinical kama parachichi ambalo unalipeleka Ulaya likakaa vizuri. Kwa hiyo tunafeli sana hapa chini kwa ajili ya mambo mengi na mazingira yanatufelisha. Kwa hiyo ile reject saa ingine inakuwa ni nyingi. At the moment ina stand kwenye 40% mpaka 50%. Half of your harvest ni reject sometimes. Na hivi tumepitia katika tabia nchi, unakuta parachichi, ndio maana hata ametandika lines za irrigation. Parachichi inahitaji maji. Kwa hiyo bila maji pia ina increase the number of reject. Kwa hiyo Avomeru ana share losses zetu ambazo zimetokana na mapungufu yetu katika production zetu. Kwa hiyo his key is really significant katika hiyo sehemu kwa kweli, na ana play a good role na I don't know. That's all I can say.
Kitu ambacho tunafanya kwa sasa hivi sio tu kufunga mashine nyingi kwa sisi wenyewe, ila pia tumeziachia hizi mashine kama bidhaa. Watu wengi wanaotaka kujiingiza kwenye biashara ya kuzalisha mafuta ya parachichi, wengi wananunua mashine kutoka kwetu na tunaingia nao mikataba kwa ajili ya kununua mafuta kwa wingi kutoka kwao. Hii hapa inatusaidia sisi sio tu kuongeza uwezo wa uzalishaji, ila pia kuingia mikataba na makampuni makubwa pia nje ambayo yanataka mafuta kwa wingi. Sisi tunakuwa pale kwa ajili ya kuwa train style gani ya kuzalisha mafuta, alafu tunaingia nao mikataba kwa ajili ya kuzalisha kwa wingi na kuongeza uwezo wa sio tu wa kuexport kama Avomeru Group, ila vile vile uwezo wa nchi kama Tanzania kwenye kuexport bidhaa za parachichi.
Teknolojia na uvumbuzi katika kuongeza thamani mnyororo wa mazao ya kilimo ndio mpango mzima kwa sasa, lakini vijana wanawezaje kushiriki katika hili? Sisi tunalojibu. Karibu sana tujadili hili kwa pamoja. Mbele yangu hapa unaona bidhaa mbalimbali za kilimo ambazo zimeongezwa thamani. Nikwambie tu hizi ni chache kati ya zile ambazo vijana wameangalia na kuchangamkia fursa. Hapa ninayo bidhaa ya unga, unga bora kabisa huu wa uji kutoka Rest Food Products. Lakini ninao pia unga hapa unaotokana na mbegu za maboga kutoka Kabinti. Na hii ni siagi ya karanga yenye virutubisho maalum kwa ajili ya watoto wenye utapiamlo. Utafahamu zaidi, hii inatoka kwa Bebes. Wanafanya nini na kwa nini wameamua kuja na hii siagi, utafahamu mengi hapa. Ninao sasa wajasiriamali ambao wameamua kuongeza thamani mazao ya kilimo. Hizi bidhaa unazoziona hapa ni miongoni mwa zile ambazo wamezitengeneza. Karibuni sana jamani. Kwa hiyo kilimo kinabamba, eh? Tuanze kidogo kufahamu kutoka kwako Yesse. Tuambie ni kwa nini kilimo hakivutii vijana kujihusisha kwenye kilimo?
Staili ambavyo kilimo kinapresentiwa, tukiona matangazo ya kilimo kama vijana, tunaona ni mzee amechoka sana, ameshika jembe. Nadhani yale matangazo peke yake ili kubadilisha kilimo kivutie vijana, na hisi tuanze kule kwenye matangazo, staili gani tunaiprint ile vicha vijana wakikua, sio wanafikiria ukienda kwenye kilimo ni kwamba maisha yameisha.
Kilimo ni kina nguvu. Kilimo ni fursa. Ukiamua kukitumia hata kama huingii shambani, lakini ukiamua kutumia kilimo utapata fursa nyingi. Kwa hiyo wanawake wanaona fursa, na ukiangalia processor wengi Tanzania, asilimia 75 processors ni wanawake. Kwa hiyo tunaona kuna fursa kwenye kilimo. Kwa hiyo binti, mwanamke, mama, mzee, yote wa kike ameshaona fursa kwenye kilimo na fursa ipo.
Tunakubaliana sote kwamba bidhaa hizi tunazoziona mbele yetu haikuwa lele mama kufika hapa, si ni sawa? Sasa tuangalie zile changamoto ambazo vijana wanakutana nazo wanapotaka kujiingiza kwenye kilimo, hasa hasa katika kuongeza thamani mnyororo mzima wa mazao ya kilimo. Ni zipi?
Changamoto huwa ni nyingi sana, hususan pale Kwanza kama kijana unapokuwa unatafuta ni kitu gani, unafahamu kabisa kweli nataka nifanye kilimo, lakini unataka ufanye kilimo cha aina gani, ujikite kwenye nini hasa. Lazima uwe na choice nzuri ya kitu ambacho unataka kujikita nacho, lakini pia uwe unaweza kufanya tafiti ndogo nzuri ambayo kuweza kufahamu biashara ambayo unataka kuianzisha iko inaenda na mwelekeo gani. Kwa hiyo wafanyabiashara au wajasiriamali wengi huwa hapo huwa hatui consider sana.
Kwa hiyo usindikaji huu wa bidhaa ya maziwa ilikuwaje?
Kwangu kwanza, changamoto ya kwanza ni ilikopo ni namna ya kuweza kupata hiyo bidhaa ya maziwa yenyewe ikiwa na ubora ule unaotakikana kwa ajili ya kuifanyia uchakataji. Hiyo ilikopo ni changamoto ya kwanza. Nilikuwa na ng'ombe kadhaa, kupata ng'ombe kadhaa kufanya uzalishaji, lakini elimu ya namna ya kuwafanyia malisho bora ili uweze kupata bidhaa bora kutoka kwao uweze kufanya uchakataji. Lakini pia elimu nzima ya uchakataji wa maziwa ilikuwa nao ni changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukipitia. Kuharibika kwa maziwa ilikuwa sana, lakini bado ile tamaa ukati unaendelea kujaribu kujifunza zaidi, unaendelea kujichanganya na watu wengine wanaofanya biashara kama hiyo uweze kupata elimu kama hiyo. Lakini pia kutafuta courses mbalimbali ambazo zitakupa kuwa na mwongozo halisia au dira ya biashara yako, namna ya ukuzaji, namna ya kutafuta masoko, vyote hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa mpaka tulipofikiana na taasisi kama hizi za kina Anza na nini kutupa elimu kama hizo, na ndipo tulipoendelea kuwa na ukuaji wa taratibu mpaka sasa.
Yesse amezungumza hapa kama kuna kipindi maziwa yanaharibika. Iliwahi fikia nyie kuna kipindi mnamwaga mafuta, yani mmetengeneza afu yanabuma?
Kwa sisi inaweza ikawa tofauti kidogo, sio kumwaga mafuta, lakini mara nyingi ilishatokea tunatupa matunda kwamba matunda tumeshalipia, lakini naweza niwape mfano mmoja labda nyuma kule. Kipindi sisi tunaanza, kipindi tunapata investment ya kwanza, tulikosea kwenye investment ya mashine. Tumeshanunua mashine kabisa, tumefunga factory nakumbuka kijijini, tumenunua matunda msimu mzima, tunakausha. Alafu wakati wa kuja kuanza kuprocess kumbe mashine hazifanyi. Nadhani kila mtu hapa anakuwa na mfano kama huo, sehemu gani alishakosea na akakosea kweli na ni kitu ilitakiwa kurudisha nyumbani, lakini kitu inakunyanyua kwenda tena. Nadhani ujasiriamali kuna ile kwamba ukikosea unakosea na unaumia kweli ndani ya ule muda, unaanza kujiambia mwenyewe kwamba lakini ile ni somo lile. Unajua kuna somo umeondoka nalo pale, inatakiwa ulifanyie kazi.
Hapa tuna unga wa lishe na tufahamu sasa, tuone kwa upande wa uzalishaji wa unga changamoto zilikuwaje nyie kwenu?
Kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna karanga, hatupati karanga kwa wakati. Na ukirudi kwenye upande wa uzalishaji wa unga kwenye mahindi, mnaweza mkakosa tuseme ngano, mtama kulingana na kilimo. Vijana nao wamekata tamaa kwenye kilimo.
Tunaye hapa Joshua Elias ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Anza. Umesikia changamoto za vijana ambazo wanakutana nazo. Hawa ni wawakilishi wa wale vijana waliopo nyumbani ambao nao wanatamani kuendelea kuthubutu. Anza, mmekuwa mkifanya nini katika hili na mnawashauri nini vijana wanapokutana na changamoto hizi?
Katika changamoto nyingi ambazo vijana wanazisema, kuna ugumu kwao binafsi kutafuta masuluhisho na kukua. Hivyo Anza ikaona hii ni kama fursa ya kusaidia vijana na kuwainua na kuwaonyesha njia sahihi ya kwenda ili waweze kukuza biashara zao kwa usahihi. Hivyo tunawapatia mafunzo, na mafunzo haya yanapatikana kwa njia ya nadharia na vitendo. Wanaingia darasani kwa muda wa miezi 6 kujifunza kuhusu biashara na namna bora ya kuendesha hizi biashara. Lakini pia wanapewa wataalamu wa kibiashara wanaotoka Anza ili kuwasaidia katika ushauri katika biashara zao moja kwa moja. Kwa hiyo wanaenda kutatua changamoto ndani ya biashara husika kwa aina ya biashara ilivyo. Lakini pia tunaangalia katika changamoto zilizotajwa, kuna changamoto pia ya vijana kuwa na mitaji sahihi ili kuweza kukuza masoko yao, kuweza kutatua changamoto pale ambapo wanakutana na upotevu wa fedha au rasilimali katika biashara. Hivyo Anza ikaanzisha pia bidhaa nyingine ambayo ni mitaji nafuu. Na hii tumeianzishia taasisi ambayo inaitwa Anza Growth Fund Microfinance. Ni taasisi ambayo imesajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania ambayo inatoa mikopo rahisi kwa vijana kama hao.
Jamani, tutakubaliana sote kwamba teknolojia ni nzuri na tunaipenda na mitandao ya kijamii wote tunatumia, si ni sawa? Lakini ni teknolojia hii hii ilituliza vijana tulipojaribu kujihusisha na kilimo cha mtandaoni. Jamani, wangapi tutaka kujaribu kulima matikiti yale? Tupo? Kwa kuwa tunaye mwenzetu ambaye yeye amejaribu pia kufika moja kwa moja shambani katika kukuza na kuongeza thamani ya mnyororo wa mazao ya kilimo, tuambie kwa nini vijana wengi tulilizwa na hiki kilimo cha mitandaoni?
Kilimo kinaanzia kwenye soko, lazima uangalie soko linataka nini. Sasa kuna wakati huwa tumesoma kidogo kwamba inapotokea kwamba kuna uhitaji wa kitu fulani na hakipo, bei lazima iongezeke. Sasa kuna vipindi, kwa mfano nichukulie zao la kitunguu. Kuna kipindi kitunguu kinakuwa hakipo. Na kinakuwa hakipo kwa sababu gani? Kinakuwa hakipo kwa sababu unapofanya shughuli nzima ya kilimo cha kitunguu inahusisha matumizi ya mbolea na vitu vingine, lakini pia kuna wakati mvua inakuwa either ipo au haipo. Sasa inapotokea wakulima wengi wamelima kitunguu kipindi ambako hakuna mvua, mvua zikanyesha kwa ghafla, kitunguu kwa sababu ni zao la chini huwa kinakufa. Kinapokufa kinaadimika sokoni. Kikiadimika sokoni, gunia kuuzwa 600,000 ni kawaida. Sasa we unakuta ni mwalimu wa shule, ni daktari, unafanya shughuli zako kwa namna ile. Sasa anakuja mkulima wa kijijini kwako ana gunia labda kwa bahati nzuri au bahati mbaya tu alivuna kwa eka moja, wastani huwa ni gunia 100. Akavuna gunia 100 kwa bahati mbaya, yani kwamba shamba lake labda liko mwinukoni au vyovyote tu, ya Mungu mengi tunasema. Akavuna gunia 100, akavuna kwa shilingi 600,000. Unaweza ukapiga kwa haraka haraka ni shilingi ngapi? Sasa huyu akitoa testimony yake, wewe kijana ukaisikia, unasema jamani, kesho asubuhi naacha kazi ya walimu naenda kulima vitunguu.
Naenda kulima vitunguu.
Sasa unapolima kumbuka sio wewe mwenyewe, mmelima mko kama nyie 100. Mnaenda mna flood soko tena. Mnapo flood soko, changamoto ya bei lazima mlie. Kwa hiyo changamoto ni katika muktadha huo, lakini pakitokea hamasa, tukajua kilimo ni nini, tukafanya tafiti za masoko, tukafanya kilimo kuwa ni maisha yetu, hakuna atakayelia.
Jesse, tuambie masoko yako sasa hivi ya mafuta ya parachichi ni yepi na utafiti uliufanya kwa muda gani? Maana umeona ambavyo tulifanya utafiti vibaya na tukaangukia pua.
Sisi tumekuwa kwenye operation zaidi ya miaka 6 sasa hivi. Sehemu kubwa tulikuwa tukifanya research upande wa teknolojia na upande wa masoko. Kwa hiyo masoko ambayo tunasave leo haikuwa ndo ideal. Kule wakati mwanzo, wakati tunaanza, tulijikita zaidi labda tufunge mafuta kwenye chupa, tukijaribu kuuzia wadada kwa ajili ya nywele na kwenye ngozi, tukijaribu kushawishi watu wanaozalisha sabuni na vipodozi ndani ya Tanzania. Lakini sasa ndani ya muda unavyoenda, masoko yetu yamejijenga zaidi kupitia online. Tunasema kuna awareness kubwa kwenye tunda la parachichi na zile faida za kiafya ambazo unaweza kupata kwenye parachichi. Kuna elimu nyingi inayoendelea sasa hivi kwenye upande wa kula vyakula organic, kula vitu ambavyo vimezalishwa bila kuwa na kemikali nyingi. Sasa ile imesaidia watu kufikiria hivi ni alternative ipi ya kuelekea. Kwa hiyo naweza sema kwamba masoko yetu yamejijenga kwa zaidi ya miaka 6 kwa sasa hivi, lakini sio kitu ambayo ningeweza kuanza leo leo na kujua kwamba direction ya kwenda sokoni ni hili hapa, na soko style ya kuingilia ni kwa kuuza jumla kwenye soko la kimataifa.
Tulitambulisha awali hii bidhaa ya Kabinti, Tulikuwa na bidhaa hii ya Kabinti. Huu nimeushika ni unga wa mbegu za maboga. Sasa unaweza kujiuliza, hivi kijana aliwaza nini mbegu zile za maboga yeye akaamua kuanza kutengeneza unga? Amesindika, ameweka katika hali kama hii. Tumezoea mbegu za maboga tunatafuna, tunaunga kwenye vifurushi vile vya nazi, au Arusha hamna hizo? Unakaanga afu unatupia kidogo kidogo. Lakini mwenzetu ameenda kusaga na ameenda kuweka katika pakeji nzuri kabisa. Tunaye hapa mtaalamu mwenyewe. Karibu tueleze, ilikuwaje ukaona fursa katika eneo hili?
Sisi tuliona fursa kwenye mbegu hizi za maboga kwa sababu zinasaidia sana kuongeza maziwa kwa kina mama wanaonyonyesha. Tulipata wateja ambao tunawauzia unga huo wa uji Kwa ajili ya watoto wao, lakini kulikuwa kuna wengine pia waliokuwa wananyonyesha bado hao watoto wadogo. Kwa hiyo walikuwa wanapitia ile changamoto ya kukosa maziwa ya kutosha kwa ajili ya watoto wao. Tunafahamu kwamba Wizara ya Afya, madaktari na wauguzi mbalimbali wanatueleza umuhimu wa kuwanyonyesha watoto kwa ile miezi 6 yote ya mwanzo bila kuwapatia vyakula vya ziada au vyakula vya nyongeza. Kwa hiyo sisi kwa kuiona hiyo fursa pia kwamba kila mwaka kina mama wanapata watoto wadogo, lakini kila mwaka kunakuwa kuna hiyo changamoto ya kushindwa kunyonyesha watoto kutokana na upungufu wa maziwa. Kwa hiyo tukaja na huo unga hapo wa kuwasaidia kina mama kuongeza maziwa kwa ajili ya watoto wao.
Kitu nilichokipenda hapo kwa hiyo ni fursa juu ya fursa.
Ndio.
Na nimegeuka tu hapa nakutana na Bebes Mixed Fruit Jam.
Jam.
Aha. Tuambieni nyie Bebes, ilikuwaje mkafika kwenye jam?
Kwa mimi kabla sijaanza fanya issue za processing kwa upande wa jamu, nilipita sokoni kuangalia. Kwa sokoni kuna jamu nyingi, lakini hazikuwa ziko nyingi kipindi hicho wakati nafanya, na jamu nyingi za sokoni hazitumii matunda halisi kama mimi ninavyotumia. Nadhani tuko kama watu watatu ama wanne ambao wanatumia matunda halisi. Kwa hiyo nikaona kuna fursa kwenye matunda. Tuna matunda mengi na matunda mengi sana kutokana na msimu tofauti. Nikaona kwa nini nisichague matunda baadhi kama manne matano ambayo mwisho wa siku nikija kuyasindika nitaweza kupata jamu kwa ajili ya watoto, hata watu wazima wanatumia. Mimi mwenyewe natumia jamu kwangu na mtoto wangu anatumia jamu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja kusema ngoja nitengeneze jamu ya matunda, nione soko lake likoje. Soko lipo, matunda yapo. Ni wewe ujue unatumia tunda gani, unatumia kwa wakati gani.
Anza, mnasemaje kijana anavyojihusisha katika kutengeneza thamani ya mnyororo wa mazao ya kilimo, jinsi ya kuona fursa juu ya fursa katika kile anachokifanya?
Kwanza tukumbuke zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo kwa namna moja au nyingine, na fursa zilizopo ni nyingi, kwa sababu kama asilimia zaidi ya 70 wanajihusisha na kilimo, kuna zaidi ya asilimia 40 ya mazao yanayoharibika kabla ya kufika kwa walaji, tunaita post harvest loss. Na hizi zote ni fursa za wajasiriamali wabunifu ili kuweza kuongeza thamani na kubadilisha, badala ya haya mazao kuharibika, kuwa ni bidhaa ambazo bado zinaweza zikatumika sokoni ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Kwa mfano, tunachukulia zao kama la mihogo ambalo liko kila mahali, kama ni bidhaa tu ambayo inaweza ikatoa labda chakula kama unga wa ugali na sana sana binding kwa wale ambao wanajihusisha na viwanda kwa ajili ya nta za kuunganisha vitu mbalimbali. Lakini kuna mjasiriamali ambaye aliona fursa mwingine akatengeneza juisi ya mhogo ikafika sokoni. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaona vitu ambavyo tunatumia havina fursa ndani yake, lakini ukienda kuvitafiti, ukaingia sokoni, ukafanya research zaidi kwa kutumia mitandao, siku hizi mitandao ya kijamii iko kila mahali, utakuta kila kinachokuzunguka ndani ya eneo lako ambacho ni kinaonekana ni kitu cha kawaida kina fursa ya ziada ambao mwenzako hajaigundua katika soko lililopo. Na hata kama ameigundua, anaifanya katika njia ambayo bado kuna fursa nyingi zaidi ndani ya bidhaa ile ile ambazo hazitumiki kisawasawa.
Kabinti Product, nyie kwenu teknolojia tunaipa asilimia ngapi ili kupata bidhaa hizi ambazo mmezichakata?
Teknolojia imetusaidia sana kukutana na wateja ambao hatukujua kama tungeweza kukutana nao. Teknolojia imetukutanisha pia na Anza ambao wametusaidia kutupa mafunzo, na hayo mafunzo ambayo tunaendelea kuyatumia katika kuendelea kuboresha bidhaa zetu na kuzizalisha kwa wingi.
Napenda kuzungumzia teknolojia kwa heshima kubwa, kwa sababu teknolojia ni miongoni mwa vitu ambavyo huwezi kukwepa. Kwa upande wetu sisi, teknolojia inatusaidia kwenye uzalishaji wa mbegu na hata baadhi ya vitu ambavyo tunasambaza kwa wakulima, teknolojia imehusika. Lakini mimi napenda kuzungumzia teknolojia kwa upande wa akili bandia. Dunia sasa hivi iko kwenye level nyingine ya teknoloji. Watu wengi, hasa vijana wengi wa Kitanzania, tunajua tu sehemu ndogo ya teknolojia kama mitandao ya kijamii, WhatsApp na Instagram. Lakini sasa dunia iko kwenye akili bandia au artificial intelligence. Kwa hiyo tunaweza kutumia artificial intelligence kwa mapana yake pia kuhakikisha kwamba tunatoa kilimo hatua moja kwenda nyingine. Kwa mfano, Akili bandia inaweza kutumika kwenye namna bora ya kuhifadhi mazao. Kwa kutumia akili bandia tunaona watu wanaweza kuhifadhi mazao yakakaa muda mrefu. Kwa kupitia akili bandia watu sasa wanahama kwenye kutumia magodown kuhifadhi mazao. Kwa hiyo ni kusema kama tutajikita kwenye akili bandia na taasisi kama Anza na hii Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na nyingine zitaangalia ni namna gani zinatumia hiyo teknolojia ya akili bandia kufundisha Watanzania. Tusiishie kufundishwa namna tu ya kutumia Instagram na WhatsApp kufikia wateja au hivyo vitu vingine, lakini twende na kasi ya dunia. Artificial intelligence au akili bandia inakuja kwa spidi. Sasa ni kwa namna gani tunaingia huko? Na tunasikia kwamba kilimo inakuja kutoa mabilionea wengi. Sasa ni aibu na ni dhahama kubwa kama Mwafrika ndio mkulima alafu sio bilionea, alafu kilimo ndio imempa bilionea, imetoa bilionea wengi.
Sisi kwanza tunafanya export business. Kwa hiyo kila kitu tunafanya inafanyika kwenye mtandao. Aidha ni malipo au ni mteja au mazungumzo yoyote, teknolojia lazima iwe pale katikati. Lakini vile vile tunafanya usindikaji. Tunahitaji teknoloji kwa ajili ya kukamua yale mafuta, kupindua parachichi kuwa mafuta. Teknoloji imetuunganisha na ma organization kama Anza, kama Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, kama Twende. Kwa hiyo achana tu na zile partnership na mazungumzo, ila unataka ufanye maamuzi ya kwenda next kutoka hatua tulioko kwenda nyingine, lazima tufanye research. Hasa research nyingi lazima unaingia kwenye mtandao pia, ni teknolojia.
Matumizi chanya ya teknolojia yanatupa matokeo chanya. Tutumie teknolojia kutafuta usaidizi. Kuna taasisi nyingi sana zinazotoa usaidizi kwa vijana katika kilimo na maeneo mengine mengi. Unapoingia kwenye teknolojia, hebu angalia unataka usaidizi wa namna gani. Hebu weka tu pale kwenye search engine ya Google au ya IA, taasisi gani Tanzania zinatoa usaidizi kwa vijana. Itakuletea list ya taasisi nyingi na wanatoa usaidizi wa namna gani. Jaribu kugonga milango ya hizi taasisi, jaribu kuangalia unapata usaidizi gani. Jambo lingine ambalo vijana wanaweza kalifanya katika teknolojia ni kuwasaidia kuwa wabunifu zaidi. Tunaamini katika ubunifu huwezi kukaa ndani ya chumba mwenyewe ukafikiri na kutoka na wazo jipya. Hapana. Mengi tunajifunza kutoka kwa yaliyokwisha kufanyika na kubadilisha namna ya kuyapeleka sokoni. Teknolojia ni mwalimu bora sana katika hili. Tafiti mbalimbali ambazo pia tunazifanya kwenye branding na packaging zitusaidie kufikisha biashara yenye muonekano bora sokoni, yenye kifungashio kizuri katika muonekano bora, lakini kinachoweza kutumika mara nyingi kwa mtumiaji, ili kiweze pia kwenda kupunguza gharama kwa mtumiaji na kupata masoko makubwa. Haya yote ni matokeo ya teknolojia.
Haya, hiyo ndiyo nafasi ya teknolojia pamoja na ubunifu katika kuongeza thamani mazao ya kilimo. Tumesikia vijana ambavyo wameweza kushiriki katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na ni nini ambacho wanakifanya, changamoto zao na fursa ipo wapi. Kwangu mimi naona fursa ni nyingi kuliko zile changamoto. Sasa wewe kijana unasubiri nini katika kujihusisha na kilimo, hasa hasa katika kuongeza thamani ya kile ambacho kinapatikana shambani? Tunaambiwa kwamba miaka ijayo bilionea atakuwa ni mkulima. Sasa inakuwaje sisi wa Tanzania tukakosa kuwa mabilionea, tukakosa kupata mabilionea ambao wanajihusisha moja kwa moja katika mnyororo wa mazao yote ya kilimo? Tunahitimisha hivi hapa. Hii ni Kijana Leo, mimi naitwa Mercy Mbaya, mkulima ajaye, mkulima wa sasa.
Nilishawahi kumsikia rafiki yangu mmoja akisema wali bila parachichi unakuwa kama hauna ladha hivi. Yeah, lakini kupitia kipindi hiki nimeweza kujifunza mengi. Pia nimeweza kujifunza namna gani ambavyo parachichi linaleta mafuta. Wewe una kitu gani ambacho umejifunza?
Nimejifunza mengi, lakini nimefurahia uzalishaji wa mafuta kutokana na parachichi. Basi wacha nikujuze thamani ya tunda hili kwenye soko la dunia. Tunaelezwa kwamba ni dola bilioni 15 za Kimarekani na inatarajiwa kwamba itakuwa hadi 7% itakapofika mwaka 2030. Lakini fedha ya mkulima wa Tanzania ipo hapo.
Tunaweza tukaipata kwa kusafirisha tunda hili lenyewe la parachichi, lakini tunaweza tukaipata kwa kusafirisha mazao mengine yanayotokana na tunda hili ikiwemo mafuta ghafi. Hii ni kutokana na teknolojia pamoja na ubunifu unaofanywa na Watanzania.
Lakini Messi, tumeweza kujifunza kwa kupitia Jesse kwamba namna gani ambavyo kijana anaweza kujihusisha moja kwa moja katika masuala ya kilimo, lakini sio tu kilimo, bali kilimo chenye tija. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa ushirikiano wa Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, kwa kupitia Azam TV.
Mimi naitwa Mary Simbaya, sina la kuongeza leo.
Na mimi naitwa Gilfred Adam.